Ambaye ametulinda, ametubariki, pia ametupa mwanga ya kumekucha, kumepambazuka, asubuhi njema kabisa ya kupendeza, tena ya baraka kabisa, wakati huu mwema kabisa ambaye Bwana ametusaidia na ametupa uwezo. Sisi ni watoto wake, na siku zote tunasema sisi ni washindi zaidi ya washindi. Twende Shilo, bado pana matumaini. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utachipuka tena. Tuna kibali cha kutosha na Mungu ametulinda, ametusaidia kama watoto wake tena wanaomtumaikia na kumtumainia siku zote. Nasema hivi, asante kwa wote ambao tumekuwa nanyi juma hili, na nimeona Bwana akitenda mema na makubwa tunapokamilisha kamilisha. Leo ni siku nzuri kabisa, Friday, Emmanuel Friday, siku nzuri kabisa. Mungu pamoja nasi, maana amekuwa pamoja nasi tangu juma lipoanza. Tunapokamilisha juma hivi, neema yake inatosha. Napoenda wikendi, nasema Mungu akulinde katika wikendi hii, akupe hifadhi na baraka zake zikulinde na zikutawale siku zote. Zaidi ya yote pia shukrani zangu ziwarejee wote ambao wamekuwa nasi wakituombea na hata wale ambao wametuma kichache walichokuwa nacho kwa ajili ya msaada, sadaka kwa ajili ya kusimama na kituo hiki. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba ya Radio Fortune Africa. Ni kwa sababu gani nakupa nambari hizi? Kwa sababu ya unaposimama na kituo hiki ni baraka sana, na Mungu anapopanua ugo letu kuwafikia mamilioni ya watu ni neema tele, na tunasema asante kabisa. Moyo huo mlionao wa baraka uzidi kuwa nao siku zote. Mungu awalinde, awabariki na awatende mema katika hatua zenyu zote ambazo mtakuwa mnazipita juu yake katika siku hizi za wikendi ambazo ziko mbele zetu. Asante na karibu Nukuu ya Matumaini. Katika nukuu, mlee mtoto katika njia impasavyo, naye ataiwacha hata atakapokuwa mzee. Katika nukuu, nukuu ya siku ya leo, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiwacha hata atakapokuwa mzee. Na ndiyo nukuu. Amaanisha hivi navyosema neno hili. Mungu Baba akusaidie sana katika hatua ya kumlea mwanao, akupe uwezo na ufahamu na pia akupe hekima, maana kiasi utakachojinsi mlea mwanao katika hekima hiyo, na hata katika uzee wake atakumbuka yale aliyofunzwa katika utoto. Utoto huu ambao anaishi ndani siku ya leo ama siku za sasa, inamgharimu makubwa sana siku zijazo. Itamsaidia sana katika siku zake zinazokuja, siku zake za halafu, siku zake za baraka. Natamani uwe mzingatifu na kuzingatia sana katika hatua ya kumlea mwanao, maana tuna matumaini kwa watoto wetu siku zijazo ya kwamba hao ndio watakayekuwa nguzo, pia watakaokuwa tegemeo na pia watakaokuwa msaada katika siku zetu ambazo zitakuwa kuwa zimekuja na tutakapokuwa tumekwisha kuzeeka. Ni vyema kufahamu neno hili katika nukuu: mlee mwanao katika njia impasavyo, naye hataiwacha hata atakapokuwa mtu mzima. Inasema wazi katika maandiko, Biblia Takatifu na katika neno lake Mungu. Ujinga umefungwa ndani ya moyo ya mtoto, lakini fimbo itamtoa katika hali ya kiujinga. Mungu yu mwaminifu sana, na kila wakati unapomlea mwanao na kumfunza maadili na njia njema kwa ajili ya siku zake za mbeleni, ya siku zote atazingatia na kuyafuata na kuyashika na kufanya jinsi aliyofunzwa na waliokuwa watangulizi. Natamani Mungu akupe moyo wa kuwafunza wanao siku zote kufahamu, kujua, kuelekea na kutenda kulingana na jinsi utakavyofunza. Maandiko katika habari za wana wa Israeli siku zote walikuwa wanafundishwa na kuambiwa, watoto wenyu na watoto wa watoto wenyu wakumbusheni haya yaliyotendeka makubwa, jinsi Mungu alivyofanya. Unaona, hata wakati walipovuka katika mto Jorodani, ilibidi warejee kurogota mawe yatakayekuwa historia ya kwamba kuna siku, kuna nyakati ambazo maji ya Yorodani yaligawanyika vipande viwili na wakavuka pasipokuwa na shaka. Hakukuwa na daraja na kivukio, lakini Bwana aliweka njia, wakavuka na wakawa na ushuhuda tosha na ukumbusho na kumbukumbu ya kwamba mawe haya yatakuwa kumbukumbu. Mtawafunza na kuwaeleza watoto na kizazi chenyu makubwa ambayo Bwana alikuwa ametenda. Ni kwa nini? Ndiyo tunasema katika nukuu, Mlee mtoto wako katika njia impasavyo, naye hataiwacha hata atakapokuwa mtu mzima. Na ndiyo nukuu ya matumaini siku ya leo. Asante na karibu. Mathew Ndeva ndilo jina langu, Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayekuwa kwa kasi sana duniani. Wema na fadhili za Mungu zimekaa nasi siku zote. Tumeona mkono wake ukitulinda, ukitubariki na zaidi ya yote ukituonekania. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Tuma msaada wako, sadaka yako itakapofika kwetu ni baraka tele, maana itakuwa umeshiriki baraka hizi na umetusaidia kusalia hewani daima, na zaidi ya yote kutupa upenyezo na kupata mtambo wa nguvu, transmitter inayoweza tusaidia kupeperusha na kutupa sauti zetu kwa umbali na kwa njia nzuri tena ya kupendeza. Tumia mtandao yoyote inayotuma fedha na fedha hizo zitakuwa zimefika kwetu kwa njia bora kabisa. Asante na karibu sana, karibu sana unapoelekea wikendi, hii wikendi yako iwe ya baraka tena ya kuinuliwa kabisa. Tunasema hivi, sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Twende Shilo, bado pana matumaini. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utachipuka tena, utachipuka tena. Back to the roots. Akulinde Baba Mungu, akutunze na kubariki na akutende mema kabisa. Tunapoelekea elekea kwa maombi, maana kila saa 11 na dakika 50 tunakuwa na maombi. Basi jiandae andae tunaposongea maombi. Asante na karibu.